Ni matumaini yangu watoto wa Mungu kwamba nyote mko wazima, mnasalimika mahali popote mlipo, ikiwa ni mchana kutwa kwa wamoja na ikiwa ni usiku kwa wengine na saa za jioni kwa wengine. Ni muda mzuri ambako Bwana ametukirimia neema ili tupate kuzungumza neno lake. Kwa hiyo ningewasihi watoto wa Mungu tuendelee kuwa pamoja kwa ajili ya kuelewa nini Bwana anataka tupokee kupitia neno hili. Tangu jana tumeanza kujifunza kuhusu kazi za shetani pamoja na majeshi wake, na tulionyesha ya kwamba kunakuwa tabaka mbalimbali za malaika ambao wanatumika na shetani. Tukasema ya kwamba shetani amepangilia mipango kiasi huwezi ukataka kubomoa hiyo mipango ambayo ameipangilia. Lakini mazumuni ama objectif ya mipango na tabaka mbalimbali ambazo amezitia ni kwa ajili ya kuiba, kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili ya kuharibu. Usipofungua macho, mtoto wa Mungu, shetani atakuiba. Usipofungua macho, mtoto wa Mungu, shetani atakuchinja. Usipofungua macho, mwana wa Mungu, shetani atakuharibu. Na anapofanya hayo mambo huwa hana huruma, hana huruma, hana huruma, hana huruma. Yaani anapiga na unashangaa. Akisema taiba, anaiba kabisa. Unakutana mtu alikuwa ameendelea kwa ngazi ya kiroho, lakini wamemwiba utukufu wake wote na anakauka. Unamkuta mtu hana hali tena. Utaona mtu alikuwa ameendelea kiuchumi, shetani anakuja anaiba uchumi wake na unamkuta anakauka kabisa kiuchumi kiasi unajiuliza huyu ni nani? Kuchinja kadhalika, anachinja walio wengi, sababu kuna wakati wanafika wanasema watatoa kafara, na unakutana ndege mzima yote inaanguka, watu waliomo wote wanakatika katika na kufa. Ndege inaungua, inaripuka, ama inaingia ndani ya maji inapotea. Hadi leo kuna ndege ambayo hawajawahi kuona, na waliona namna gani inaingia ndani ya maji. Ukiangalia namna gani anachinja watu, gari zinafanya accident na wanakunywa damu. Anachinja hata kwa ngazi ya kiroho, unakutana mtu amechinjika kiroho na hutamtambua tena. Kwa hiyo tumeonyesha kazi zake zote zinazunguka katika kuiba, katika kuchinja na katika kuharibu. Basi leo tulikuwa tumeahidiana kuenda tunaona wamoja wamoja na kazi zao. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza kama jinsi tuliweka kiingilio pale, tunakwenda kujifunza kuhusu wale ambao wanadhibiti dunia. Nataka kabla ya kusoma neno tuombe Mungu, sababu Mungu asipotusaidia katika mafundisho haya, mashambulizi ni mengi jamani. Tuko tunayaona hata pa kwenye mtandao, tunayaona mashambulizi kushoto kulia, lakini Bwana anatuwezesha kwa juma hili tunakwenda kumaliza haya yote. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, ninakuja mbele zako. Ninakushukuru sababu uko Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo. Sifa, utukufu na heshima viwe vyako kwa kutuwezesha tena kuona mchana huu. Umetuamsha asubuhi Bwana, ulikuwa pamoja nasi usiku na uko pamoja na wengine ambao wanalala. Lakini muda kama huu Bwana, tunatamani kupokea neno lako, neno lenye uzima, neno ambalo unatamani tujue matokeo ambayo Bwana yatatokea baada ya Ibilisi kufanya yote ambayo anayoyataka kuyafanya hapa chini ya jua. Leo tunajifunza kuhusu kazi zake. Bwana tufunulie yaliyo mengi ili tutambue namna gani tunaweza kuingilia kati. Ninakushukuru, ninasema asante sababu uko mwema na utatuwezesha ili tupate kupokea toka kwako. Basi ninashukuru Mungu ambaye ametupatia fursa hii ili tupate tena kuendelesha neno lake. Na kama vile mmesoma hapo juu, tunakwenda kusoma vesi ambayo inapatikana katika Watesalonika wa pili sura yake ya 2 na mstari wake wa 7. Biblia inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Amen. Biblia, neno la Mungu, inahakikisha ya kwamba shetani anatenda kazi sasa. Hapa Paulo amesema ni siri ya kuasi. Tunajua muasi ni shetani na anakuwa na mpango ambao uko kama vile mystère. Hapa siri haitaki kusema secret, lakini inasema le mystère. Yaani ni kitu ambacho hakieleweki. Mungu ni mystère, lakini pia shetani ana mistere yake. Lakini katika kuwa na hiyo mistere yake, hiyo inafanya kazi leo. Na tuelewe neno moja katika utendaji kazi wa shetani, tuelewe ya kwamba hana huruma, hana huruma. Lakini kuna nguvu tu ambayo inamzuia kuripuka. Sasa anafanya kazi chini kwa chini na matokeo lakini iko naonekana, sababu kuna waathirika wengi wa kazi za shetani. Kuna waathirika ambao leo hawajitambui, hawajielewi, sababu wamekwisha kuwa wameathirika na kazi za shetani. Lakini Biblia inasema kuko azuiaye. Ule azuiaye atakapoondoka, ndipo huyu atajisikia kuwa huru kutenda kazi hapa chini ya jua. Itakuwa kama vile wanapeana nafasi, sababu kanisa ndilo linalozuia huyu mpinga Kristo, ama tuseme yeye shetani, kuitenda kazi. Sasa wakati kanisa litaondoka, ni hapo vita ambayo tulisoma kwa sura ya 12 ya malaika Mikaeli pamoja na majeshi wake watapambana na majeshi ya shetani. Ni hapo vita ya hiyo nayo itafanyika, alafu Mikaeli atamtupa nje kama jinsi Yesu Kristo alisema. Ni wakati sasa ambako yule adui dunia inakwenda kupitia kipindi cha hukumu ambako yule prince de ce monde atatupwa nje. Yaani kanisa linanyakuliwa na bwana mkubwa shetani naye anashushwa chini, anakuja kuonekana wazi, anafanya vitu vyake kwa uwazi. Lakini leo anatumika katika ulimwengu wa roho, anatumika katika ulimwengu ambao hatuwezi kuona kwa macho. Ndiyo maana anatumia tabaka mbalimbali, tabaka mbalimbali. Na tulisema ya kwamba leo tutajifunza wale ambao wana control dunia. Ni roho gani ambazo zina control dunia. Na hapo nitawasihi tusome ile ile vesi tena. Ni vesi nyingi tu ambazo tungelizisoma, lakini tutasoma mbili tu. Tutaanza na Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Ningelitaka tuisome na uko na itafakari. Tuisome na tuko tuna itafakari. Biblia, neno la Mungu linatuonyesha maneno yafuatayo katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8. Korinto wa kwanza sura 2 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii. Fuata mzuri, si hekima ya dunia hii, wala ya wale wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Mkifaransa wanasema qui vont etre anéantis, watashindwa. Kisha inaendelea inasema, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo yenye kuitawala dunia hii hawaijui, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalisulubisha Bwana wa utukufu. Amen. Hii verse inatuonyesha ya kwamba kuna roho ambayo inatawala dunia hii. Ni wazi kabisa. Aseme tuko tunazungumzia hekima ambayo si ya dunia hii, hekima ambayo wakuu watawala wa dunia hii hawaijui, sababu wangelikuwa wanaijua wasingelisulubisha Bwana wa utukufu. Hapa tunaelewa ya kwamba kuna roho ambazo zilipelekea Wayahudi wainuke dhidi ya Kristo, Warumi wamubambe Yesu Kristo msalabani na afe. Ni sababu hawakujua siri ya hekima ya mbinguni. Biblia iko wazi inatuambia ya kwamba kuna watawala wa dunia hii. Sasa ninataka kwenda kuwaleta ili tuwazungumzie hawa watawala. Hawa watawala wako katika aina tatu, na tunawakuta katika Waefeso sura 6 mstari wa 12. Waefeso sura yake ya 6, uwe pamoja nami kwa kusoma mstari wa 12. Nimewataja sana na ninarudi tena kuwataja sababu ninataka kuwazungumzia. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Mtoto wa Mungu, ukishindana na ndugu yako, ukishindana na mwanadamu, ukiona kila chenye mwanadamu anakufanyia ni yeye na unamchukia, wewe uko kinyume ya Biblia. Sababu Biblia inasema kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Hapana. Wanadamu haiko ndio ambao tunashindana nao. Wanatukosea, wanatufanyia mabaya, lakini uelewe ya kwamba nyuma ya huyo mwanadamu, derrière cet homme, kuko nguvu, kuko roho ambayo inamtumikisha. Tukikomaa katika ngazi ya kiroho na tunakuwa tunaona nyuma ya mwanadamu, tunaona roho mbaya chafu ambayo inamtumikisha, tutaweza kuwa na wasamehe watu hata kabla hawajakuja kutuomba msamaha, sababu il n'y a rien pour rien. Hawafanyi kitu kwa bure, Wanasukumwa ili wafikie kuharibu imani yako. Ule mtu ambaye anakutendea kibaya unachukia, ni ili imani yako isisonge mbele. Lakini kama ungelimwona ibilisi nyuma ya ule mtu, sababu hatushindani dhidi ya damu na nyama, utaweza kushinda, utaweza kushinda. Biblia inatuambia sasa tunashindana na nani? Aseme bali ni juu ya falme. Mkifaransa wanasema mais contre les dominations. Falme. Jambo la pili, na mamlaka, les autorités. Ile domination, mwingine Kifaransa wanasema les principautés. Yani wana majina ambayo ukiangalia ni majina ya fahari. Falme, yani viongozi, mamlaka. Kisha wanasema aseme juu ya wakuu wa giza hili. Mkifaransa wanasema contre le prince de ce monde de ténèbres. Ninaachia hapo sababu huyu wa nne ni Beelzebul, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Huyu ni Beelzebul. Lakini tunaona kwamba watawala ama wale ambao wanaongoza dunia hii, wale ambao wana control dunia hii, tumewakuta hapa wanaitwa les dominations, les autorités, les princes de ce monde. Leo tunakwenda kuwazungumzia hii tabaka ya roho inayotawala ulimwengu. Falme, mamlaka, wakuu wa dunia hii ya giza. Hawa wamedhibiti dunia. Hawa wanatumika kwa ajili ya kuleta dunia itiishwe chini ya uongozi wao. Nilisema jana ya kwamba wanatawala, wanadhibiti roho za watawala. Hizi roho, hao wa malaika ambao wanaitwa ni wafalme, ni watawala na wakuu wa ulimwengu huu wa giza, ndiyo ambao wanaongoza wa president, wa ministre, wa chef d'entreprise, yani wale watu wa ngazi za juu juu wanaoongoza dunia wote wanaongoza chini ya hii roho. Wachache sana ndio ambao wamemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wako katika shida sababu hawawezi kukubaliwa. Juu ya nini? Hizi roho ukiangalia jinsi Bwana amezitafsiri, utakuta wazi ya kwamba kwanza hawana kweli ndani mwao. Hawana kweli ndani mwao, kama vile baba yao hana kweli ndani mwake. Biblia inasema huyu shetani hana kweli ndani yake. Yohana 8:44 aseme hana kweli ndani yake. Na hizi roho, hawa wa malaika ambao tunawasoma hapa hawana kweli. Ndiyo maana Bwana Mungu akatuambia tuvae kweli ili tushindane nao. Ni sababu alijua kwa ngambo yao hawana kweli. Tukitaka kuwashinda tutawashinda kwa kweli. Yesu akasema, basi simameni hali mumejifunga kweli viunoni mwenu, ili kushinda hawa watu, ili kushinda hizi roho ambazo zimo ndani ya watawala, ambazo zimo ndani ya viongozi, ambazo zimo ndani ya wale ambao wana control dunia. Inabidi tuwe na kweli ndani mwetu. Ukiangalia vizuri ulimwenguni hakuna kweli. Sababu gani? Sababu ni wao ndio wanatawala, na Biblia inasema ndani mwao hamuna kweli. Yesu ama Mungu akatuprevenir mbele ya wakati, tuvae kweli. Ukiwa mahakamani, vaa kweli. Ukiwa unabishana na mtu, vaa kweli.
Ukiwa unakwenda ndani ya gari, vaa kweli, sema kweli, tembea na kweli. Ninawaambia wameangusha wengi sana, sababu unakutana walio wengi katika huu ulimwengu wamekosa kweli, wamekosa kweli viunoni mwao. Ukihesabu watu ambao wameanguka na hii pepo ya kukosa kweli ndani mwao, unaweza kulia machozi. Nimeigusia hapo awali. Jambo la pili, hawana haki. Na ndio maana Mungu katuambia na kuvaa dirii ya haki kifuani. Kushindana kwetu, tukipenda kushindana na hawa mapepo, hawa watawala wa dunia, tunapaswa kuwa na haki. Hata kama dunia yote ingelikosa haki, sisi tusimame katika haki. Hata kama dunia yote ingelikuwa iko na injustice, parce que hakuna justice mu dunia. Il n'y a pas de vérité dans ce monde et il n'y a pas de justice dans ce monde. Ndiyo maana wote ambao wanafungwa gerezani si watenda maovu. Kuna wale ambao sababu ya dunia kutokuwa na haki wako ndani kwa kukosa haki. Wako ndani sababu wao walijirange dikote ya haki, walivaa dirii ya haki. Sasa haki haikuonekana katika ulimwengu, wakajikuta wamefungwa. Si wote ambao wamefukuzwa kazi ndio hawana haki. Yusufu alikaa gerezani sababu ya haki aliyoitaka, lakini ikamgeukia kukosa haki. La justice ya Joseph iligeuka injustice. Na ndivyo dunia ilivyo, sababu hawa watawala wa dunia hii hawana haki. Ndiyo maana Bwana akatuambia muvae haki. Mkitaka kushindana na hawa, muvae haki. Jambo la tatu ambalo Roho Mtakatifu anatuambia, iko natuambia tu tuvae, anasema miguuni tuwe na utayari wa injili ya amani. Injili ya amani. Wako kontre injili. Sikujulishi kitu chochote, sikwambii jambo lolote, unaviona wewe mwenyewe jinsi wanapiganisha injili. Hawapendi injili. Wako hapo juu ya kubomoa kazi zote zinazojengwa na injili. Sasa ndio maana Bwana akatuambia tuwe na injili ya amani. Watoto wa Mungu, tupeleke habari njema ya amani, na tukiipeleka tujue ya kwamba tutaambatana na hizi roho. Hawa watawala watatuweka gerezani, watatutesa, watatusemea uongo, sababu hawana kweli ndani mwao, na ile wataisema juu tu ya neno la Mungu ambalo tunalolitangaza. Kama viatu kwenye miguu, injili ya amani. Kisha nasema zaidi ya yote, mkitoa ngao ya imani. Tuwe na imani. Angalia hawa watawala wa dunia jinsi wako wanashambulia imani ya kweli. Hizi roho zinashambulia nini? Imani. Si kwa bure Yesu katuambia haya mambo yote, sababu imani inashambuliwa kiasi. Leo nimesema tena hiyo neno, unakutana watu wamehalalisha ndoa ya watu wa jinsia moja na wanaisemea sana, na unakutana wachungaji wameoana wao kwa wao, unakutana kanisani wanabarikia ndoa kama hizo. Sababu gani? Imani wanaishambulia ili isisimame. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, elewa ya kwamba ili upate kushinda ulimwengu unapaswa kuwa unavaa, unachukua ngao ya imani, unapaswa kutembea na imani ya kweli. Na kama tuko katika hili kundi la Mkristo wa kweli, tunatamani kufundishana imani ya kweli. Shida tu ni sababu masikio ya wengi Ina utafiti sana. Wakati kweli inatoka pahali ipokelewe, inaleta fujo, inaleta fujo. Kuna kweli, tunapaswa kutembelea imani ya kweli, na Biblia iko wazi. Wakati Bwana amepana huduma, alisema ya kwamba ni ili watoto wa Mungu wafikie imani moja. Kazi ya huduma tano kanisani ni kuwaleta wana wa Mungu kufikia kwenye imani moja. Shida ni kwamba hizi pepo zinapiganisha tusiwe na imani moja. Ndio maana utakutana wakati kunahubiriwa imani iliyo ya Biblia, wanaipinga haraka, wanaipinga haraka. Kwa hiyo watoto wa Mungu, tujitahidi kutafuta imani ya kweli. Tujitahidi kutafuta ile imani ya mitume. Ndio kwa maana mimi Bwana ameniongoza kupana jina ya kanisa Apostolic Mission Church, yaani kanisa ambalo linaendea mission ya kimitume, tukirudia kwenye msingi wa mitume, sababu wengi wametoka kwenye msingi wa kimitume. Si ingine ni hizi pepo ambazo zinapiganisha imani, sababu kisha Paulo kuzitaja katika Waefeso, Bwana amemfunulia ni silaha gani ambazo tunapaswa kuvaa ili tushinde dunia. Na ndio hizi niko ninasema, sababu watawala wa hii dunia hawana hizi silaha. Aseme zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Wanatuongezea tena chapeo ya wokovu. Muangalie namna gani leo watu hawajaokoka lakini wanajaa makanisani. Ni sababu hizi roho ndizo zimepanga hiyo mipango. Kanisa zijae na watu ambao wako vuguvugu, kanisa zijae na wapagani, Wakristo wasionekane wako. Wokovu kamili unakosekana sababu ni vita kati ya roho wanaotawala dunia hii na roho ya Baba. Mtoto wa Mungu, ikiwa ndani mwako huna wokovu wa kweli, lakini uko na wokovu wa kinyokanyoka, badilisha, badilisha. Hutashinda dunia usipokuwa na wokovu wa kweli. Mwishowe Bwana Yesu anatuambia na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Shida kubwa ambayo tuko nayo ni kwamba tuna maneno lakini tunakosa neno la Mungu. Tumefunzwa maneno lakini tunakosa neno la Mungu. Nirudilie tena, masikio ya utafiti hairuhusu pia tupokee neno la Mungu. Na ndiko kwenye tuko tunashindiwa na shetani. Na ni hapo kuna kutana iko naangusha mieleka walio wengi, sababu neno la kweli hawa watu hawalipokei kwa leo, wanaliita la mapepo, wanaliita sijui nini. Sijakataa kuna mafundisho ya kimapepo leo ya hatari, ya hatari. Lakini nakumbuka nilisema siku nyingine, ikiwa Biblia inatuambia tuchunguze kila unabii, basi na kila neno tuichunguze, hakuna shida. Lakini ukikuta ni ya kweli, ipokee. Ni sababu sisi tunachunguza neno kiasi tunalitupilia mbali, sababu tu halijaingia moyoni. Hatutaki kuwa watu wa Beroya ili tujue, je, hii maneno ambayo tunaambiwa hapa ni kweli? Na wanatuonyesha ya kwamba inabidi zidi ya hapo tuongeze maombi kila wakati katika roho, kila wakati.
Biblia inamalizia inasema, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, tutakuwa washindaji. Mnaona kwamba silaha ambazo Bwana anasema ndizo zile zile wanazogombanisha hawa watu. Hawa watu wamedhibiti ulimwengu na wamedhibiti kila tabaka ya ulimwengu. Kama jinsi nilisema jana, ninakwenda kuwapatia kwa haraka sana tabaka mbalimbali ambazo wamezidhibiti. Si mara ya kwanza ninazisema katika kundi hili, lakini nataka kuzirudilia ili upate tena kukumbuka, sababu ukikumbuka utakuwa unatafakaria yale unayoyakumbuka mara kwa mara. Jambo la kwanza, wanadhibiti pesa. Wamedhibiti pesa kiasi leo kontrole ya pesa iko katika mikono yao. Wamefanya nini? Wamejijengea benki kuu za ulimwengu ambazo ndizo zinazozungumza kuhusu pesa zote ambazo zinatumiwa hapa chini ya jua. FMI, Fonds Monetaire International, iko mikono yao. Banque Mondiale iko mikono yao. Banque de Colonisation Internationale ambayo inaitwa Bank of International Settlement iko mu mikono yao. Kila nchi iko na deni ya FMI, na ili ekonomi yenu ya nchi yenu inuke, munapaswa kufata mikataba ya FMI. Mukishindwa, population inateseka, sababu mutaransone watu ili mulipe pesa za FMI. FMI itawatilia maembargo juu ya hii. Unakutana watu wanalalamika, watu wanalia. Udhibiti wa pesa umewafanya kila viongozi wa ulimwengu wao wanakutanana mukuluar ya biro za FMI ili kwenda kupiga magoti na kusema mtupatie pesa, muache pesa zetu ziwe stable, muache hivi na hivi. Na wanakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Usipofanya hikyo mone yako itaanguka, ekonomi yako itashite. Na unakutana nchi nyingi zimekurbe eshine, zimekunja kichwa mbele ya hizo benki. Wanaitwa wakuu, les principes, les dominateurs, ils dominent le monde. Ya pili, wanadhibiti utangazaji wa habari. Hapa ni mambo ingine. Wanadhibiti utangazaji wa habari leo. Yaani habari, kila habari iko mikononi mwao. Wamefanya nini? Hakuna habari ambayo inaweza pita kwenye runinga, ambayo inaweza pita kwenye social media, ambayo inaweza pita wapi, wao kama hawairuhusu ipite. Na sasa waliandaa mahabari ambazo zinapaswa kutembea na zile ambazo hazipaswi kutembea. Leo wanajua kuruhusu nini ambayo itakoroga akili zako, ndiyo wanatia mbele ili waendelee kudhibiti dunia. Ya, angalia kwenye sinema leo, wamedhibiti hii industry ya sinema mpaka una